Ebana, Zari anazidi kuchafua hali ya hewa Bongo hapa, yani mpaka akiondoka kurudi zake kwao kwa kwake South Africa, itakuwa tayari ameshaacha historia kubwa tu kama kawaida yake. Hakuna mwaka wote ambao amewahi kuja ama kuna kipindi chochote ambacho Zari ametoa Bongo bila kuacha headline, bila kumake headline ama bila kuacha historia yoyote. Mara nyingi akija basi kuna chafuka, na hata akiondoka bado kunakuwa na story nyingi sana kumuhusu yeye, na ndivyo ilivyo hata kipindi hiki ambacho mapema kabisa tunafahamu aliweza kutua Bongo this weekend Zari pamoja na mume wake. Sasa tangu atue Bongo tu story nyingi sana zikageukia upande wake, na mpaka sasa hivi Zari amekuwa ni top trending, anazungumziwa sana. Sasa bana, kuna watu kumbe inawakera kweli kweli the way Zari anavyo behave na mume wake Shakib, yani kila sehemu wako wote mahaba, yani hadharani kabisa. Sasa kuna watu wanaona kama Zari bana ndo kitu gani hiki unakifanya, naona kama yani ni vitu fulani hivi ambavyo Zari hakupaswa kuvionyesha, vinakuwa vinawakera. Sasa kwa bahati mbaya Zari jamani amechachuka, kwa maana ya kwamba yani hawezi akamwacha mtu salama. Kuna mbongo jamani tayari ameshaitwa nguruwe huku na Zari. Imekuwaje? Ndo hivyo sasa. Yani ukijikuta tu umeingia kichwa kichwa kwa Zari, ama ukijikuta yani ukiingia kwenye 14 za Zari, basi hawezi akakuacha salama. Ni lazima atakupa tu la kushindia ama la kulalia, utajua wewe kama utazika ama utasafirisha. Na ndicho ambacho amekifanya Zari kwa shabiki huyu hapa, baada ya kumjibu Juma Lokole vile na kumwambia kwamba anatafuta kiki, sasa hivi imehamia kwa shabiki fulani hivi ambaye amejikuta akimdisi Zari. Of course moja kati ya posti ambazo zina trend sasa hivi kumuhusu Zari na mume wake ni zile ambazo wako kule hoteli pasina shaka, yuko yeye na mume wake katika harakati za kujiandaa pengine kwenda kwenye ile event ambayo ameijia huku Bongo. Sasa wamekuwa wakicheza, unajua tena watu ambao mmeshibana kimahaba na kadhalika, mnajikuta kama mnarudi utoto hivi hata kama age imeenda. Sasa ndio kitu ambacho alikuwa kikifanya Zari na mume wake Shakib, mara sijui yule afanye mazoezi kwa mbeba mgongoni, mara sijui nesa. Kuna hii posti mpya ambayo Zari ameiachia, yes, ameiweka kwenye Instagram yake pale, kwenye feed pale. Alivyoiweka inaonyesha yeye na mume wake ni kama anamvalisha hivi mume wake nguo. Hapo alikuwa anajiandaa kwenda kwenye hiyo event ambayo imefanyika this weekend, The Element pale. Kwa hiyo alivyoiposti hiyo, aliandika tu kuhusiana na ile show kwamba yesterday as we headed out Element, big thanks to you, big thanks you to everyone that came through. Unaona, yani ameshukuru tu na issue nzima ilivyokuwa na kadhalika. Sasa kuna watu ambao wamemponda, kuna watu wengine ambao yani kwao imekuwa ni fresh tu. Unavyofahamu tena kwenye msafara wa mamba na kenge ya wakosi, basi bana watu wakaanza kukomenti kama huyu hapa akasema, we ni Zari loves, she loves for real, na akiacha ameacha we hehehe. Nakwambia Zari akipenda yani anapenda haswa, na akiacha basi ameacha mazima. Huku mwingine akisema kumbe Zari ni mfupi. Mwingine akasema I love the way you love Zari, you create a healthy environment for those you love. Unaona. Lakini mwingine akasema raha naona mimi. Sasa kitu ambacho kimekuja kumkwaza Zari ni kipi? Kuna huyu hapa shabiki ambaye amekuja kucomment kwenye hii post hapa, akaandika stari yako na mpenzi wako sio hayatuhusu. Umeona eh? Yani kwamba stari yako wewe Zari na huyo boyfriend wako ama mume wako wewe Shakibu, sisi hayatuhusu. Zari akamjibu akamwambia umeitwa nguruwe wewe, it cost nothing to mind your business. Anamwambia kwamba umeitwa, yani umeitwa uje kutuangalia hapa, umeitwa uview hii video yangu uitazame ama ni vipi? Kamuita nguruwe wewe, umeitwa nguruwe wewe, kwa nini nakugharimu yani nakugharimu kiasi gani wewe kudili na mambo yako ama kumind business zako ama yani ni kitu gani ambacho nakikosa kuendelea na mambo yako mpaka unifate mimi uniangalie mpaka uje kucomment hivyo? Kwa Zari anajaribu kumwambia huyu na wote ambao wamekuwa wakimdiss, pengine inaweza ikawa ni kwa huyu, lakini kuna wengine ambao wapo kama hawa watu kwamba yani hujaitwa alafu unaanza kudiss, hujaitwa uje kuniona alafu unaanza kushusha comment na nini kuonyesha kwamba kama nimekukwaza, wakati unaweza tu ukapita kimya kimya ama unaweza ukapita bila kufungua posti zangu na kadhalika. Sasa huyu bana anajiita Yasinta amekula za uso hapa, mbongo mmoja ambaye kabisa hatomsahau Zari. Amwambia tu starehe yako na mpenzi wako si hayatuhusu. Zari akamwambia umeitwa nguruwe wewe, it cost nothing to mind your business. Sasa hili bila shaka leo atalala nalo. Lakini mwingine akasema mtoto na mtoto wake wanapendana wenyewe, yani Zari pamoja na mtoto wake, kwa sababu Shakibu amepitwa sana umri na Zari, unaelewa. Kwa anasema wanapendana wenyewe. Sasa wakaanza kujibishana wenyewe kwa wenyewe, akamwambia Jamani, hajamzaa yeye, let her enjoy and live her life. Anambia kwamba yeye unamhitaji sasa kwamba yani mtoto wake kwani amemzaa wewe, tatizo lako ni lipi? Yani tatizo ni lipi? Na mambo mengine kama hayo. Jamani, watu kwa kufuatilia maisha ya watu hawajambo. Hata Juma Lokole kule pande za Instagram yake naye pia amekuwa akiposti vitu kadha wa kadha kumuhusu Zari of course. Yani amekuwa akiposti kumuhusu Zari na kadhalika. Kama hii hapa kuna posti fulani hiyo ambayo walikuwa wamebebana yeye na mpenzi wake, huku mpenzi wake akifanya mazoezi, amini mume wake, tusimuite mpenzi, inabidi tumpe heshima kwamba huyu bwana bana ni mume wa Zari. Juma Lokole aliandika tu mahaba ya ngeda. Watu wengi sana ni kama alishikwa na wivu hivi kumuona Zari jamani, mbona anapendwa hivi? Mbona kama mahaba nje nje, unaona? Mwingine akamwambia sijapenda, wazee wanapewa sana mahaba kuliko sisi vijana. Yaani anaona wivu Zari na mume wake the way wanavyo cheza cheza vile ama the way wanavyoishi kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa yao na kadhalika. Kwa anamuona kama Zari mzee anapewa mahaba kuliko yeye kijana. Haya sasa, lakini mwingine akasema nimependa ise, ngoja nitafute hela sasa, hii mizee itatua. Aha. Lakini mwingine akasema yote kwa yote Zari ana enjoy kuliko hata sisi mabinti, ila hili penzi linatia hasira kama haupo makini. Imagine unaamka ndo unakuta Zari. Aha, jamani, anyway. Sawa, ndicho ambacho amekiandika hapa kwamba yani wana enjoy wenyewe na ni penzi ambalo linatia hasira na kadhalika. Lakini mwingine akasema this man is so gentle, jamani, alivyokuwa anamtreat Zari jana, alivyokuwa anamtreat Zari, anamwambia yani wanamsifia Shakib kwamba ni bonge moja la gentleman kwa namna ambavyo anamtreat na kumkea Zari. Wengi wamefurahishwa na hiki, lakini mwingine akasema one thing about Zari, ana enjoy life na mume wake, hafichi watu watamsema yeye anakula bata kama kawa, go girl, unaona. Lakini mwingine ameandika hapa anasema ni huyu demu hana lolote, yani hapo anafanya ili watu wateseke naye, sijui anamtesa nani na mambo mengine kama hayo. Lakini so far iko ndo kitu ambacho amekifanya Zari kwa huyu shabiki ambaye amekuja kumdisi hapo na kumwambia kwamba jamani, na kumwambia kwamba hayo anayofanya yeye na mume wake wala hayawahusu. Sasa jamani, kwani umetumwa uende pale kwa Zari? Ndo yale yale kwamba yani unajifanya unanichukia lakini bado unaniandika. Zari alishusha hilo povu pia kwenda kwa wale wote mahasimu ambao wanajifanya mahaters lakini bado wanakuwa wanamfuatilia. Sasa kama na wewe pia vinakuumiza, kwa nini ufungue? Ushaona Zari na mume wake ndo amejiposti. Kabla ya kufungua ungepita zako tu kimya kimya, usingefungua wala nini yote wala usingeyapata. Kusema tu starehe yako na mpenzi wako haituhusu. Zari akamwambia nguruwe, wewe umeitwa. Yaani umeitwa hapa. Yaani kwanza haigharimu chochote kile wewe kumind yani business zako ama kufanya mambo yako. Si lazima unifuatilie, si lazima uniangalie. Haya sasa, wale wote ambao wanajikuta wakimdisi Zari ama kuchukizwa na the way anavyoishi na mume wake, basi huo ni ujumbe wako kwamba haujaitwa wala haujatumwa kumfuatilia. Unaweza tu kamind business zako na mambo mengine yakaendelea. Achilia comment yako hapo, like na usisahau kushare pia. Usisahau kuendelea kutufuatilia kwa taarifa nyingine.